Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, adamu sujudi ala al-a'dha'i sab'ati, ni kuto kusujudu kupitia viungo saba. Mwanadamu anapokuwa amesujudu, anasujudu kwa kupitia viungo saba, kama tutakavyoona kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, allati bayanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi, viungo ambavyo amevibainisha na kuviweka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli yake aliposema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni sujudu kwa kupitia mifupa saba au kwa kupitia viungo saba. Ala aljabhati, kiungo cha kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akakitaja ni kupitia uso. Ndiyo sehemu ya kwanza ambayo mtu anayosujudu kupitia uso. Wa ashara biyadihi ala anfihi, na akaishiria kwa mkono wake katika hii pua yake. Maana yake yule ambaye anayesujudu uso wake mzima unatakiwa uwe umegusa chini, mpaka pua hii yatakana hiwe imegusa chini. Lakini leo hebu angalia watu wanavyosujudu. Leo mtu akisujudu anasujudu na hapa hapa, ukiangalia pua yake iko juu, na haya ni makosa shekhe, bado haujasujudu wewe unafanya mchezo wa kusujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ishara katika kusujudu, bapa lako la uso, kwa lugha nyingine paji lako la uso pamoja na pua yako, vyote viwe vimegusa katika sakafu. Waliyadaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishiria na mikono yake miwili. Maana yake ikiwa uso wako uko chini na mikono yako inatakiwa iwe chini moja kwa moja. Hivyo ni viungo vingapi? Vitatu. Warukbataini, na magoti mawili. Wakati umesujudu yanatakiwa yawe chini magoti kama yale. Hivyo ni viungo vingapi? Vitano. Wa atrafi lqadamaini, na vile vile wakati wa kusujudu unatakiwa ncha za miguu yako ziwe zimegusa chini namna hii. Haya matumbo ya miguu yako yanatakiwa yawe yamegusa chini namna hii. Hivyo ni viungo saba. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 812. Muslim kaipokea kwa nambari 409, 490. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1369. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, lau akhalla bi'udwin minha, lau kitakosekana kiungo kimoja katika hivyo saba wakati akiwa amesujudu, lam tasiha salatuhu, swala yake haikubaliwi. Subhanallah. Sikiliza vizuri Sheikh, nenda kwenye kitabu Sharhu Muslim, kitabu nambari 4 ukurasa 208. Wa baadhi nnas, na baadhi ya watu, idha sajada, pindi mtu anapokuwa amesujudu, rafaa qadamaihi qalila, anainua hii miguu yake kidogo, anil ardhi, kutokamana na ardhi. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, mtu anapokuwa amesujudu na hii miguu huku imebembea namna hii, kama zile tairi za lori ambazo unaweza kuziweka juu, ikawa miguu mingine inatembea. Sasa mtu anainua ile miguu yake akiwa amesujudu. Au wadaa ihdahuma ala al-ukhra, au anaweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, unakuta huko chini alafu ukauweka juu ya mguu mwingine. Wa baadhuhum, na baadhi ya hawa watu wanaosali, la yumakkinu anfuhu, haimakinishi, haipi utulivu hii pua yake, au jabahatuhu, au paji lake la uso, minal ardhi, kutokamana na ardhi.
Kuna baadhi ya watu wakiwa wamesujudu, unaona kabisa mtu anafanya hivi, sijui inakuwaje, ama anajisugua atoke hii sijida haraka, Allahu a'lam, au sijui inakuwa kuna ladha aina gani wakati ikiwa umesujudu kichwa chako unakipeleka namna hii. Sasa baadhi ya watu hawana utulivu huo wa kutuliza paji lao la uso wakiwa wamesujudu kwenye ardhi. Faman akhalla bi shay'in min dhalik, yoyote ambaye atasujudu kikakosekana kiungo kimoja kwenye viungo saba hivyo alivyovitaja Mtume, lam tasiha salatahu, swala yake haiswihi, swala yake haikubaliki. Aya, njoo kwenye swala zetu, maal asafi shadid, uwakute watu wanasali shekhe, uangalie vichwa vinavyocheza, uangalie ile miguu jinsi ilivyoinuliwa, na mtu wallahi hata habari hana. Ukija ukimweleza shekhe, unafanya makosa bwana, sio alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, mashekhe mmezidi bwana, mwataka tuswali vipi bwana? Mbona Uislamu mnaufanya mgumu? Sio sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali mtume wenu. Sisi hatujamuona mtume maskini, lakini twamuona mtume kwenye ibada ya sala kupitia ahadithi zake ambazo ni sahiha. Kwa nini unavyoambiwa maneno ya mtume unapenda kuingiza majibizano, mjadala? Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, Allah na mtume wake wanapotoa amri itekelezwe, ikawa watu wanafanya khiari, bwana, nikitaka mi nitafanya, nisipotaka mi sifanyi. Waman yasi llaha, na yule ambaye atamuasi Allah kwenye amri yake, wa rasula, na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotevu ambao ni wawazi. Kwa unapofundishwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe na mimi tunatakiwa tuseme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii, lakini sio uanze mambo ambayo ya ajabu ajabu.